Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum wakati alipofanya ziara ya kutembelea kiwanja hicho na kusema ukikamilika Zanzibar itakuwa kitega uchumi kikubwa. Amewapongeza wakandarasi wa ujenzi huo na kusema serikali iko pamoja nao ili kuona unakamilika kwa wakati.
Wamefanya kazi nzuri sana. Kazi ya zege ilikuwa kazi ngumu sana. Walianza kipindi hicho kwa mita 50, 25, lakini ikafika wakati wakananiambia tunafanya kazi ya kuweka leo zege apron zaidi ya mita 180.
Meneja wa ujenzi wa kiwanja hicho Bwana Yasir Di Costa amesema ujenzi huo umefanywa kwa kasi, umakini na kuwasifu mafundi wazalendo kuwa wanaweza kuonyesha ushindani na mafundi wa kigeni.
Wazalendo walikuwa wapo, lakini baadaye pia tulipoanza wajenzi wetu BCG walikuwa na dhana kwamba wazalendo hawatoweza, na wakawa na wataalamu wao kidogo tu, lakini sisi tukawaambia hapana, lazima tutumie na wazalendo na ndio wataweza kusaidia. Hii leo tuna wazalendo 380 wa fani mbalimbali kama ulivyoona, na ndio maana tunaweza kupiga hatua usiku na mchana kuweza kufikia hatua kama hii.
Mabingwa wa Kichina wanaosimamia ujenzi huo wamesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itarajie kupokea kiwanja chenye sifa baada ya kukamilika kwa ujenzi huo.
Excited to get all the support from the ministry. We are very thanks for their help.
And we're sure that we will succeed. It's money time, as we say in football.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.